Kama wewe ni mwanaume ambaye huwa unasimamisha uume wako legelege wakati wa tendo la ndoa, tafsiri yake ni kwamba mtiririko wako wa damu kuja kwenye uume ni mdogo sana kiasi kwamba hautoshi kuweza kusimamisha uume wako kiasi cha wewe kuweza kufanya lile tendo la ndoa. Na hali hii huwa inasababishwa na uwepo wa magonjwa fulani mwilini mwako, ama kuwa na mtindo mbovu wa maisha hususani kwenye chakula, ama kuwa umefanya tabia fulani ambazo zinakuwa zinaathiri mzunguko wako wa damu. Sasa kama wewe ni mwanaume ambaye unapitia changamoto hii, nimekuandalia mchanganyiko ambao utaongeza mtiririko wako wa damu kwenda kwenye uume na hivyo kuongeza ile hali ya usimamishaji wako wa uume. Ili kuandaa mchanganyiko huu, tafuta vitu vifuatavyo. Tafuta mdalasini wa magome vijiti viwili, tafuta kitunguu swaumu punje 5, tangawizi moja ukubwa wa kidole gumba ikate vipande vipande, ndimu moja, asali vijiko viwili na maji vikombe vitatu ambavyo vitakuwa na ujazo wa mils 750. Baada ya kupata vitu hivyo, kwanza chemsha maji vikombe vitatu na weka vijiti viwili vya mdalasini kwa dakika 10. Kisha ongeza kitunguu swaumu punje 5 na ile tangawizi ambayo umeikatakata, weka kwenye mchanganyiko wa maji na mdalasini na uendelee kuchemsha kwa dakika 5 pia hadi 7. Ikisha ipua na acha mchanganyiko wako upoe. Kisha ongeza kijiko kimoja cha asali na maji ya ndimu moja baada ya kuchemsha ule mchanganyiko. Kisha koroga vizuri ili kuhakikisha kwamba asali imeyeyuka na kuchanganyika vizuri. Mchanganyiko huu utautumia mara kwa mara ili kuongeza mtiririko wako wa damu na uanze kusimamisha uume wako kama chuma. Pia nimekuorodheshea miongozo muhimu ya kuzingatia hapo kwenye description, kwa hivyo hakikisha unaisoma na kuitekeleza. Ili kuendelea kupata elimu kama hii ya bure ambayo itakusaidia kutatua changamoto ya kuwahi kufika kileleni, kushindwa kurudia tendo na kusimamisha uume wako legelege, hakikisha una follow page yangu ya Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Kayani Herbs, au piga simu ama tuma ujumbe WhatsApp kwa namba 0655889126 ili kuweza kupata msaada zaidi wa kimatibabu.